Thank you for watching KTN's News Desk and welcome back. Now, Naivasha Member of Parliament Jane Kihara is accusing the government of being behind this revival of outlawed Mungiki in central Kenya. The MP says it is wrong for the youth to be used to disrupt church functions, adding that the government should be held responsible for the vice and called for intervention.
Mheshimiwa ndakinyĩte githĩ rĩu ndakinya na tondũ eho rĩ tũrenda kwĩra Ngai nĩ wega.
Hiyo ni tena ni huzuni nyingi sana, na mimi ningeomba hawa vijana ambayo wanatumiwa hiyo kwa hiyo njia na huyu kiongozi wao wajue sasa hao ndio wazazi wa sasa na hao ndio tunatetea. Tukitetea hao muweze nyinyi ujue saa ile mlikuwa na huyo kijana ama huyo kiongozi wenu, na nimeona sasa ni mzee. Hata nyinyi mmekuwa wazazi. Tunasema pesa ya hospitali ipatikane, pesa ya shule ipatikane. Kwenda kuharibu hiyo mikutano ni kusema hata hao hawajijui. Na mimi watu walianza kutafuta stima tangu 2003, hiyo ni miaka mingi, na leo ndio imewafikia. Kwa hivyo tuna furaha sana.
Itoe maziwa mingi.
Sasa nimefurahia sana kwa sababu tulikuwa tumeahidiwa stima miaka mingi iliyopita. Watu wengine wakakuja tukawekewa meter box, wakaenda tukakaa tukakaa, hata hizo meter box ikatokana.
Meanwhile,